Siasa ya Mbeya ikoje ukiwa wewe ni mzawa wa kule na unaelewa mapokeo ya watu yakoje, labda kuhusu siasa za kule?
Watu wa Mbeya kwanza ni wana mabadiliko. Kihistoria Mbeya ni wana mapinduzi, ni wapinzani. Na ni bahati mbaya tu kwamba kuna mbunge wa CCM ambaye alipitishwa kwa mbeleko. Nadhani katika dhambi kuu ambayo hayati John Pombe Magufuli atakumbukwa ni dhambi ya kupitisha wabunge kwa mbeleko, sababu ametuharibia mambo mengi sana including mikataba yetu ya kihuni inayosainiwa na serikali. Sasa nadhani mnajua na hili sio la kulihadisia, tulikuwa na kesi Mbeya ya bandari. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu tuliofungua ile kesi. Mliona wananchi tu wa kawaida ambao walikuwa wanakuja kwenye mahakama. Tulikuwa na ukumbi wa kwanza ulishindikana, ikabidi watupe ukumbi mwingine mkubwa, alafu kuwa na watu wengi nje. Kwa hiyo Mbeya ni watu ambao wanafuatilia siasa za nchi, lakini watu ambao wanasapoti mabadiliko. Kwa nature ya Mbeya ni watu ambao wanaelewa siasa na kwa kweli wanahitaji competent person kuwaongoza kuliko watu wa kuletwa kama huyu spika wa bunge Tulia. Kwa siasa kwa upande wa Mbeya zipo hivyo, ni nature yao ni wapinzani. Nadhani katika mikoa yenye baraka ya kuwa na wapinzani na talented leaders ni Mbeya.